Among the things that can make us to prove ourselves that we are children of God
Kati ya kitu kitakachotuthibitisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu
is only when we allow love
ni pale tu tunaporuhusu upendo utuendeshe.
to drive us. So I'm here for the message of love, because there's no border in love.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya ujumbe wa upendo, kwa sababu hakuna mipaka katika upendo.
In love, there is no border.
Katika upendo hakuna mipaka.
If I say I'm a Christian and don't have love, I don't know God.
Nikisema mimi ni Mkristo na sina upendo, simjui Mungu.
If you say you're a Muslim, you don't have love,
Ukisema wewe ni Muislamu na hauna upendo, haumjui Mungu.
you don't know God. So what will make us to prove ourselves that we are children of God,
Kitakachotusababisha sisi tuthibitishe kwamba sisi ni wana wa Mungu, ni watu wa Mungu, ni upendo tu.
we are people of God, is love. God, He not create Muslim.
Mungu hakuwaumba Waislamu wala Mungu hakuumba Wakristo.
God not create Christian. God, He created a human being.
Mungu aliwaumba wanadamu
And He said, all of them, they belong to me.
na akasema wote hao ni wa kwangu.
So me and you, we belong to God.
Kwa hiyo mimi na wewe ni mali ya Mungu.
What I have is not mine, is yours.
Nilicho nacho si changu, ni cha kwenu.
What you have is not yours, is mine.
Ulicho nacho wewe sio chako.
That meaning of love.
Hiyo ndio maana ya upendo.
And in love, there is no different language.
Na katika upendo hakuna lugha tofauti.
The language that is pleasing God
Lugha inayompendeza Mungu
is only when we love one another.
ni pale tu tunapopendana sisi kwa sisi.
So the beauty language that can make us or can make the world to be a beautiful place is love, not out of it.
Kwa hiyo lugha nzuri inayoweza kutufanya au kuufanya ulimwengu uwe mahali pazuri ni upendo, wala sio tofauti na hivyo.
If I say I'm a Christian and I don't have love, what I'm going to benefit?
Nikisema mimi ni Mkristo na sina upendo, nitapata faida gani?
If you say you are a Muslim, you don't have love, what are you going to benefit?
Ukisema wewe ni Muislamu na huna upendo, utapata faida gani?
Because unlove is disconnecting us.
Kwa sababu kutokupendana kunatutenga.
Because God, the one who created me and you, among the things he wants is unity.
Kwa sababu Mungu aliyeniumba mimi na wewe, kati ya kitu anachokihitaji ni umoja,
And there is no unity without love.
na hakuna umoja bila upendo.
There is no unity without caring one another.
Hakuna umoja bila kujaliana sisi kwa sisi.
Yes.
Ndiyo, katika upendo hakuna yatima.
In love, there is no orphans. In love, there's no widow.
Katika upendo hakuna wajane.
In love, there is no needs.
Katika upendo hakuna wahitaji.
In love, the beautiful family of God.
Katika upendo kuna familia nzuri ya Mungu.
But out of love,
Lakini tofauti na upendo
there are all those bad, bad things.
kuna mambo yote hayo mabaya mabaya huko.
But in love, everything is beautiful.
Lakini katika upendo kila kitu ni kizuri.
So who sent us?
Kwa hiyo ni nani ametutuma?
It is Jesus, the one who sent us
Ni Yesu ndiye aliyetutuma tuwapatie ninyi zawadi ya upendo.
to give us the gift of love.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.